Naitwa Frank Nyabundege, mkurugenzi mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB.
Banda la Jiji la Dar es Salaam, banda la Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, na atamalizia na banda la Quail Microfinance.
TADB tumekuwa tukitoa mikopo na kama alivyosema tumekwisha toa zaidi ya bilioni 391 kwenye sekta hii ya kilimo.
Baada ya hapo mgeni rasmi atakuja katika jukwaa kuu na baadaye ratiba hiyo itaendelea.
Maana yake ni nini? Kwamba tunapotoa mikopo kwa wingi kiasi hiki kwenye sekta ya kilimo ndio jinsi ya kukuza uchumi wa nchi yetu.
Kwa hiyo Mjomba Benki itamkaribisha.
Kwa nini? Kwa sababu uchumi wetu unategemea kilimo. Zaidi ya asilimia 29.1 ya GDP yetu hapa nchini inategemea kilimo. Kwa hiyo unaposaidia zaidi kwenye kilimo ndio njia ya kuinua katika uchumi wetu. Sasa wiki hii ni wiki ambayo ni wiki ya huduma za kifedha, na sisi tumekuja kushiriki kwa sababu tunahitaji wateja wetu wengi waje watusikilize, wawasikilize. Nafikiri sisi ndilo banda peke yake mtakaloliona hapa kwamba tuna wabia wenzetu. Ukiona pale kuna watu wa CRDB, kuna watu wa NBC. Maana yake ni nini? Kwamba sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini, licha ya kwamba tunatoa mikopo katika sekta ya kilimo, lakini pia tunafanya kazi ya kuchagiza mabenki mengine ya biashara yakopeshe katika sekta hii ya kilimo. Tunawapatia garanti ili waweze kutoa mikopo hii kwa watu wengine ambao wako katika sekta hii. Na kwa kufanya hivyo tumeshirikiana na mabenki sasa hivi zaidi ya 13, na watu wengi sasa wanaweza waka-access mikopo ya kilimo kwenye mabenki mbalimbali kupitia garanti zetu ambazo Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunayatoa, kwa sababu tunajua kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Tunapowasaidia wakulima wetu, iwe ni sisi moja kwa moja au kupitia mabenki ambayo sisi tunawapatia dhamana, ndivyo ambavyo nchi yetu inakuwa na tija kwa kukuza uchumi wake. Ni wasii wa Tanzania waje, watajionea kuna wateja wengine ambao wako hapa ambao tumewapatia fedha, wanasindika siagi kwa njia kwa karanga nzuri. Kuna wakulima wengi, kuna wenzetu wa Tanga Fresh hapa tumewapatia kuhakikisha kwamba wanaboresha kiwanda chao, kwa sababu mazao wakulima wengi sisi tunaposema Benki ya Maendeleo ya Kilimo hatuhusiki na kilimo cha kawaida tu, tunahusika na kilimo, tunahusika na mifugo, tunahusika na uvuvi.
Naomba tusimame, tusimame tu kwa dakika lazima. Makofi mengi kwa mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Jenerali.
Kwa hiyo tuna njooni kwenye banda letu muweze kujifunza ni nini tunachokifanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Asanteni sana.